Twakuabudu wewe, wastahili. Sema tena kwa kumaanisha, Bwana wastahili wewe sifa, twakuabudu wewe, hakuna wa mfano wako. Sema tena, wastahili sifa, Bwana twakuabudu wewe, wastahili. Sema tena, oh, wastahili Yesu wewe sifa, twakuabudu wewe, wastahili sifa, Bwana wastahili sifa, twakuabudu wewe, wastahili. Sema tena, wastahili, wastahili sifa, twakuabudu wewe, wastahili. Sema wastahili, wastahili sifa, twakuabudu wewe, wastahili sifa, peke yako wastahili wewe sifa, sifa, twakuabudu wewe, wastahili sifa, Bwana wastahili, wastahili sifa, Bwana twakuabudu wewe, wastahili. Sema wastahili wewe
Wastahili sifa twakuabudu Bwana, wastahili si.
sifa, abudu wewe.
Unaweza kumwongezea Bwana Yesu makofi yako ya shangwe. Ongeza makofi kwa Yesu tena. Ni Alhamisi yetu nyingine tena ambayo tumekutana kuendelea kujifunza kama ilivyo desturi yetu. Darasa hili ni tangu mwaka jana kama sijakosea, mwaka juzi. Kwa kila Alhamisi tuko hapa na tumeendelea kuja tena na tena. Na huo ndio uimara ambao unazungumziwa, kufanya jambo lile lile tena na tena na tena na tena. Na leo tena mwalimu wetu na mchungaji wetu kiongozi na rafiki yetu na askofu wetu na baba yetu yupo katikati yetu kuendelea pale alipoishia Alhamisi iliyopita. Na kwa sababu hiyo, beba kitu kwenye mkono wako, fanyie Bwana Yesu makofi mengi ya shangwe, ongeza hapo na igeregere, ongeza na makofi tena. Baba, karibu.
Haleluya. Majeshi, majeshi, tuombe. Baba, katika jina la Yesu, naomba tena jioni hii kwa Roho wako Mtakatifu useme na kila mtu anayesikia sauti hii. Roho wako mwema atuelimishe na kutufanya kuwa imara kwa njia ya neno lako la uzima. Utujenge katika utu wa ndani, utuimarishe katika jina la Yesu Kristo, amen. Naomba ukae. Haleluya. Sasa tunaendelea tena na desturi ya kwanza kule ambapo tulianzia, ili kwamba hata ambaye hakuwepo kwa bahati mbaya aweze kujua yale ambayo tumejifunza, ili nikiendelea pale nilipoishia wiki iliyopita Ikusaidie kupata hiyo mwendelezo. Nilisema hivi, huwa naanza hivi. Kwenye haya maisha kuna watu wako imara sana. Kwenye haya maisha, yaani kwenye haya maisha kuna watu wako imara. Mtu imara unamjuaje? Mtu imara unamjua wakati wa msukosuko. Na maisha yalivyo ya mwanadamu duniani, kuna vipindi anakuwa na msukosuko fulani. Unaufahamu uimara wa mtu pale ambapo anapitia changamoto lakini haimuathiri. Yaani haimuathiri. Yaani maisha yake yanaendelea kama kawaida ingawa anapitia wakati mgumu. Kwa hiyo huyo ni mtu imara. Huyo ni mtu imara. Na kuna watu ambao unadhani ni imara mpaka siku akipitia changamoto fulani maisha yanaharibika. Huyu hakuwa imara, hakuwa imara. Na kuna wakati unadhani uko imara ni kwa sababu umezungukwa na watu imara. Siku na maisha yalivyo, hutakuwa na hawa watu siku zote. Kwa ikitokea hawa watu ambao ulikuwa nao hauko nao tena, ama umesafiri au umehama sehemu, unagundua hujawahi kuwa imara. Kwa sababu ulikuwa unaonekana imara ni kwa sababu umezungukwa na watu imara. Ni sawa na kaa la moto ambalo kimsingi linaonekana pia linawaka, ni kwa sababu limezungukwa na makaa mengine ya moto. Ukilitenga halina nguvu yenyewe ya kuendelea kuwaka lenyewe lenyewe, ila baadhi ya makaa linaendelea kuwaka tu. Hili lina moto wa ndani kwa ndani. Kwa hiyo kuna watu huonekana imara, kimsingi sio kwamba ni imara, ni kwa sababu amezungukwa na watu imara. Siku akitoka watu imara anagundua hayuko imara. Na mnashangaa, hey, kawaje? Ndio maana nilitoa mfano tukiwa shuleni. Tukiwa shuleni mnakuwa na wenzenu fellowship, ni kasfeta, mko pamoja, huyu ni mwenyekiti wa fellowship, huyu mwingine ni mwenyekiti wa fellowship, huyu ni mwinjilisti wa fellowship, huyu ni mwombaji. Mkimaliza chuo au sekondari, yule mwombaji mliyekuwa mnamwamini amepata mimba. Na mwenyekiti wa fellowship ametia binti mimba kijijini. Sisi tukiwa olevo tulikuwa na bwana mmoja alikuwa ni rais wa dini. Okay, sio dini. Alikuwa ni mwenyekiti wa UKWATA. Jamaa alikuwa ndio role model wetu. Shule ilivyoisha tukaambiwa jamaa katia binti mimba. Role model wetu. Ina maana ndio maana usipojua mambo haya sasa, kuna mtu hana mambo yanayomfanya awe imara, ila kwa kuwa yuko na watu imara anaonekana yuko imara. Siku anaenda mbali na watu hawa unagundua no, hakuwa imara. Ila mwingine hata aende wapi, kuna watu hata aende wapi, hata ukimshusha katikati ya kijiji cha wachawi Gambush, ni mcha Mungu. Mazingira hayatamwathiri vibaya, ila yeye atayathiri mazingira. Ina maana huyu kuna mambo ambayo anayo yeye mwenyewe tu, hayategemei grupu. Haleluya. Na ni muhimu sana uwe hivyo, kwa sababu maisha sio siku zote utakuwa na watu fulani fulani, sio siku zote. Watu waga wanahama, watu waga wanaondoka. Hata kama upendi kuondoka Ufufuo na Uzima, sasa umepata kazi sasa Liwale au Kongo au Madagascar. Umepata kazi mahali pengine, umeenda kule. Je, ukienda kule utaendelea kuwa mtu wa Mungu? Ni mpaka uwe na mambo fulani ya kibinafsi. Haleluya. Wiki kama 4 zimepita nilienda hospitali kwa sababu macho yangu yalikuwa yanatoa machozi. Wakanipima macho, wakasema jicho hili halioni vizuri. Sikuwahi kujua. Leo tena nikaenda, yule daktari akaniambia hivi, wewe hili jicho halioni kabisa, lina asilimia kama 40 tu hivi ya kuona, ila kwa sababu hili linaona vizuri ndio maana unahisi unaona. Wakaniambia tukuonyeshe. Nikasema nionyesheni. Akaniambia fumba hili, nikafumba. Akaniambia yasoma pale. Nikasoma herufi za kwanza, yani herufi za kwanza ni kubwa, afu zile zinapungua. Nikasoma za juu mbili tu.
Pale nikaona chenga chenga. Akasema umeona? Haya, fumba hilo. Ili linaona vizuri kabisa. Kwa kuna sehemu jicho ile alioni ila huwezi kugundua sababu huyu si yupo. Yaani kuna sehemu ile jicho nikifumba hivi. Huyo bwana si nani? Mwenye kamera nikifumba ile. Nikifumbua, kumbe ni kijana, kumbe ni wewe. Ina maana siku ile jino likisafiri kwa mfano ili likaenda Machame. Kwa hiyo ndugu zangu, na ndio maana mambo yanayofanya mtu awe imara yaelewe kwa faida yako binafsi. Kwa sababu maisha ni haya tu, yakiharibiwa hakuna mengine. Na mtu anapoharibu maisha huwa hajui anaharibu maisha. Ni mpaka ataenda mbali alafu atagundua aliharibika, sio leo, zamani zamani. Kwa tunajifunza mambo gani yanafanya watu wanakuwa imara. Nikasema kwamba jambo la kwanza ni mahusiano binafsi na Mungu. Hili jambo nalisema sana, pigia mstari binafsi. Yaani kwamba wewe hata bila watu kuwepo bado wewe ni mtu wa Mungu. Yaani huhitaji kuwa kwenye grupu la watu wa Mungu ili uwe mtu wa Mungu. Hata ukiwa peke yako, sehemu ambako hakuna anayekujua, bado wewe ni mtu wa Mungu na unaishi kama mtu wa Mungu. Hofu yako sio watu, una hofu ya Mungu, sio hofu ya watu, una hofu ya Mungu. Yaani kuna mambo hufanyi kwa sababu ya mahusiano yako binafsi na Mungu. Kwa nikasema jambo la kwanza linafanya mtu awe imara kwenye maisha haya sio chuo alichosoma, sio degree alizonazo, sio mali alizonazo, ni uhusiano binafsi. Binafsi ndio ya muhimu, uhusiano binafsi wa mtu na Mungu. Yaani wewe na Mungu mna mahusiano binafsi, hayategemei kundi la watu. Haleluya. Sasa tukaanza kujifunza namna sasa ya kutengeneza mahusiano imara na Mungu. Mambo gani sasa mahusiano yanatengenezwa? Mtu yeyote mwenye mahusiano yako mambo yanamfanya awe na mahusiano na mtu fulani, si ndio? Kuna mambo mengine akifanya mahusiano yanaharibika, si ndio? Kwa tukajifunza jambo la kwanza, kwa tukaanza kujifunza sasa namna ya kutengeneza mahusiano imara na Mungu. Na nikwambie jambo la muhimu sana. Haijalishi una nini, kama una Mungu wewe ni dhaifu. It's just a matter of time. Kitakacho kupata baadaye ni udhihirisho ulivyokuwa dhaifu. Haijalishi una nini, haijalishi una nani, kama hauna mahusiano binafsi na Mungu, wewe ni mtu dhaifu. You are a weak fellow. You are weak. You are very weak. Cha pili, hata kama hauna vitu au hauna watu wanaonekana wa muhimu au maarufu, kama una Mungu wewe ni mtu imara sana. You can survive. Unaweza kustahimili jambo lolote. Haijalishi mambo gani yatakupata, kama una mahusiano imara na Mungu, hata ukipoteza vyote, you don't shake. Chochote ambacho unacho, iwe ni fedha, iwe ni kazi nzuri, iwe ni ndoa, yaweza kupotea ghafla. Nasema tena, chochote ambacho unacho, iwe ni kazi nzuri, iwe ni hela nyingi, iwe ni watu fulani, wazazi, mume, mke, watoto, anything that you have, anyone that you have, anaweza kupotea ghafla.
Ndani ya muda mfupi usiwe na kingine ukawa peke yako. Mnafahamu vizuri kulikuwa na watu wana investment kule, lilipiga tetemeko. Magorofa hayapo. Na insurance, nisikilize, insurance waga haishughuliki na majanga kama yale. Yale ni majanga ya kimungu, ina jina lake. Yaani insurance ni majanga tu madogo, itafu ya umeme umechoma nyumba, hayo majanga madogo madogo hayo. Na wanakuambia ile tu ukusoma, sababu watu wakitaka wakuingize kwenye mambo mabaya wanakutengenezea document kubwa kubwa kabisa. Page ni mkataba wa insurance, ila page 30 za kizungu. Si tu kizungu, kizungu cha kisheria. Unapitia tu ya kwanza, unaangalia jina ni lako, jina ndio lako. Hapo anakuambia hebu u review, unacheki tu jina ndio la kwangu, unacheki jina kweli liko sawa. Alafu unaacha yote haya, pa kusaini ni wapi? Una saini. Alafu anakuambia kila mwezi unatoa shilingi 600,000 insurance ya jengo lako. Hawajakwambia, kuna mengi hawajakwambia, yameandikwa. Wakwambia usingekubali kukata insurance. Haya wakwambia hayo. Una saini. Siku moja linatokea tetemeko la nchi, linapiga nyumba inakuwa flat, alafu unawaendea unakwambia, ah no, hii haimo. Ukusoma tu. Mbona ilikuwepo? Kwa watu walikuwa na investments. Tsunami ilipopiga Japani iliondoka kijiji, mji wote flat. Sababu ni bahari ilihamia nchi kavu. Yaani ni bahari iliasi, bahari iliasi, leo ya kujipangia. Ikasomba magorofa somba. Umepoteza kila kitu. Ila mtu wa Mungu, hata aliye na mahusiano imara na Mungu, hateteleki akipoteza mtu, hateteleki akipoteza mali, maana kwake jabali lake ni Mungu, na Mungu ili mradi sijampoteza niko imara. You will never be stable in this life ukimtoa Mungu. Never, never. Don't even try it. It won't work. Ndio maana tu mtu unamhurumia mtu eti anataka amwache Mungu ili akaolewe, unafanya makosa mabaya. Baadaye utagundua Mungu ulimuhitaji kuliko huyu binti. Haitachukua muda mrefu kugundua hivyo kwamba uliyemhitaji kiukweli sio mume, ni Mungu. Ni Mungu. Kwa hiyo na maisha yako hivi, halo, ukitaka ujue unamhitaji nani kuwa imara, unajiuliza ulitoka wapi? Mungu alipokuwa anaumba kila kiumbe kina sehemu alikitoa. Kwa mfano, Mungu aliongea na ardhi itoe mimea. Kwa mmea ukiutenga na ardhi, huo mmea hata ungeonekana imara kiasi gani utakauka. Huhitaji kuufanyia kitu kingine chochote. Ukishautoa kwenye ardhi mmea, uache pale, utakauka, utaoza. Mungu alipoongea na alipotaka kuumba wanyama, aliongea na nchi. Nchi toa wanyama. Ukiwatoa wanyama kwenye nchi, wanahitaji nchi ili wawepo. Ukimpeleka majini, yule ambaye alitolewa kwenye nchi hasurvive. Mungu alipotaka kuumba samaki, aliongea na bahari, bahari toa samaki. Ukimtoa samaki kwenye maji, huhitaji kumfanyia kingine chochote, anakufa. Mungu alipotaka kuumba mtu, Mungu aliongea na Mungu, na tufanye mtu. Hakusema alitoa. Mungu aliongea na Mungu. Na mtu alikuwa ndani ya mtu, alikuwa ndani ya Mungu, kwa sababu alipuliziwa, aliingizwa. Mungu alipotaka kutengeneza mwili wako ndio alitumia mavumbi, ila wewe sio mavumbi. Wewe Mungu alitengeneza mwili kwa mavumbi, ila akakuingiza, ulikuwa ndani, alikupulizia. Ina maana unamhitaji Mungu ili uendelee kusurvive. Unamhitaji Mungu ili uendelee kusurvive. Mungu ulikuwa ndani ya Mungu, sio ndani ya ardhi, sio ndani ya samaki, ulikuwa ndani ya Mungu. You need God.
To survive. Hata kama mambo mengine yakilegalega, ndoa inaweza kulegalega kutegemea uliolewa ukiwa na akili gani. Yes. Yeah. Ulikuwa bado akili ina wenge. Ina wenge. Ukajikuta umeparamia kitu kizito. Kitu kizito. Kuna wanaume ni kitu kizito. Unaparamia kitu kizito. Ila kama uko imara na Mungu unaweza kusurvive na kitu hiki kizito. Kama alivyokuwa Abigaili, alijikuta ameolewa na kituko na bali. So survival na mambo kwenye dunia utayapitia tu. No one will insure you. Hakuna insurance ya majanga ya dunia, utayapata tu. Utafiwa, utapoteza vitu, utapata stress, utatikiswa, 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 ila kama umejengwa juu ya mwamba, wewe ni mtu imara. You can survive any loss. Hata ukifiwa na mume ukiwa mdogo, no problem. Hata ukifiwa na mke ukiwa mdogo, kama una Mungu wa kweli, no problem. Hata ukipoteza fedha, mali, and it has happened before. Ayubu alipoteza kila kitu, kila kitu, lakini bado yuko imara. Anasema Daudi, anasema Ayubu kwamba nimelithamini neno lako zaidi ya mkate wangu wa kila siku. Yuko tu imara. Sasa mimi najua tu Mungu ananijaribu, akiisha kunijaribu yeye anayejua njia nayoiendea, akiisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Alio unajua sasa jamani, Ali, the guy is stable. You'll be stable. Nyie mabinti msidhani mnahitaji wanaume kivile. You need God. Nisiongee upande huu, niongelee huku. Anna binti Fanueli aliolewa, akakaa kwenye ndoa miaka 7, akafiwa na mume, alitikisika mpaka anaonekana ana miaka 80 ngapi? No, sio 86 au 8 hivi. 86. 86, ameishi kwenye ndoa miaka 7 tu. Ila ameburuta, anakesha kanisani, anaomba na haombei mume tena. Sababu haombei mume, anaishi nyingine tu. Mtu tu unaachwa na mchumba ambaye wala hajielewi. Mchumba, kuna watu ambao hata mwenyewe hajielewi, yani hajui kama nao, yani kuna mtu mnaanza mahusiano hajui kama anakuoa. Yani hata mkiongea tu hana hajui. Ukisema ndoa lini? Unajua umenishtua sana. Umenishtua sana. Umeniogopesha sana. Unaongea ndo jambo zito sana. Sasa umechumbia iweje? Tufahamiane kwanza. Tufahamiane kwanza. Alafu eti unampoteza huyu kidampa. Alafu unaanza kulia. Siku hizi uje kanisani sema Mungu amekuacha. Aliyekuacha sio Mungu, ni mchumba kidampa. Na nasema tena, huwezi kujua mtu ni imara au dhaifu wakati wa raha. Wakati wa raha huonekana watu wote ni imara, wanampenda Mungu. Wakati wa raha yakianza kutokea masumbu ya maisha, unapigwa za usoni, unapigwa za usoni, unapigwa za usoni, shida na kupata, utaendelea kuwa imara. Shida na kupata, sababu mambo uliodhani unayahitaji utayapata baadaye, utagundua hayakuwa ya muhimu. Baada ya muda utagundua hayakuwa ya muhimu. Kwa hiyo tukaanza kujifunza sasa, jambo la kwanza linafanya mtu anakuwa na mahusiano imara na Mungu linaitwaje ndugu zangu? Jambo la kwanza tumeongea jambo la kwanza mara mbili.
Tumeongea jambo la kwanza linafanya mtu anakuwa imara. Huko tumeshatoka sasa. Sasa tuko jambo la kwanza linafanya mtu awe imara nini? Ni mahusiano binafsi na nini? Sasa jambo la kwanza linafanya mtu anakuwa na mahusiano binafsi na Mungu, mahusiano imara binafsi na Mungu. Hilo jambo la kwanza ni lipi sasa? Haliwezi tena kuwa kama ni mahusiano binafsi na Mungu. No, usianzie hapo. Jambo la kwanza linafanya mtu anakuwa na mahusiano imara binafsi na Mungu ni lipi? Kuliheshimu neno la Mungu. Mungu akiongea neno alafu usiliheshimu, hamuheshimiani. Laweza kuonekana ni jambo dogo, ila kama Mungu amekataza sio dogo. Lingekuwa dogo asingeongelea. Mungu ana ishu nyingi mno, hawezi kuanza kuongelea mambo yasiyo na maana. Kwa ukiona Mungu ameongea, hata kama ni sentensi fupi, ujue lina maana sana. Hata kama hujui kwamba kivipi, ujue tu lina maana. Na Mungu sio siku zote anakuambia usifanye hivi maana itakuwa hivi. Waga hasemi vyote. Hata anaposema usile utakufa, ameongea tu ile athari ya mwisho kubwa kabisa. Zile ndogo ndogo za hajaziongelea. Sababu hakusema hivi ukila tunda utazaa kwa uchungu. Alisema hivyo? Alisema ukila tunda kwenye bustani nitakuondoa. Alisema ukila tunda utakula kwa jasho. Alisema. Sasa alisema tu utakufa, ndio yani kwamba haya yote yanakusukumia kwenye, haya yote yanakusukumia kwenye kufa. Nataka nyie vijana mumheshimu Mungu. Nyie bado wadogo, mna mwendo mrefu wa kwenda. Ukianza ugomvi na Mungu umri huu sio jambo zuri. Mahusiano ya thamani kuliko yote. Maisha ni mahusiano. Mahusiano ya thamani kuliko yote ni mahusiano yako na Mungu. Kwa hiyo uwe tayari ikifika wakati kama kuna mtu anataka muwe naye mahusiano fulani ambayo itaathiri yako na Mungu, haya yapoteze. Uwe tayari kupoteza baadhi ya mahusiano kama haya mahusiano yataharibu mahusiano yako na Mungu. Kwa hata ukiwa unafanya maamuzi ya maisha, unamweka Mungu mbele. Hivi hiki nikifanya, Mungu itakuwaje hapa? Hapa Mungu itakuwaje? Kama Mungu amekataza jambo, liache, hata kama halina mantiki kwako. Kama amekataza, liache. Namna ya kwanza hiyo ya kuwa na mahusiano imara na Mungu ni kuheshimu kile ambacho Mungu amesema. Na Mungu ameonyesha alivyo serious kwenye mambo akisema. Na Mungu ameonyesha huwa anawaacha watu wake wakikataa neno lake. Huwa anawaacha ili wafuate zile akili zao ambazo zimewafanya wadhani akili zao au mitazamo yao ni zaidi ya kile Mungu amesema. Kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu naye aliwaacha wafuate akili zao ambazo hazifai. Amen. Na kitu cha kwanza ambacho shetani anataka akuharibie sio gari yako, sio afya, sio wala. Shetani alipotaka kumharibu mwanadamu hakumuibia bustani, hakumuibia wanyama, hakumuibia mali, hakumpatia magonjwa, alimtenga na Mungu. Na ndicho ambacho anakupigia hesabu, akutenge na Mungu. Zile shughuli zako nyingi zile, huo ndio mpango wake, akutenge na Mungu, ili kwako neno la Mungu liwe halina maana. Kwa sababu anasema mpanzi alipanda mbegu nyingine kwenye miiba. Anasema yeye kwenye miiba ndio ambapo anasikia neno, lakini shughuli za dunia na udanganyifu wa mali zinamsonga. Shughuli za dunia zinaweza kumtenga mtu na Mungu. Shughuli za dunia, yani anaipenda dunia, yuko tayari aipate dunia ila amkose Mungu. Kwa hiyo nataka ujue Mungu na neno lake ni watu, ni yule yule. Kumkataa Mungu, kukataa neno la Mungu ni kumkataa Mungu. Amen. Nataka leo niingie jambo la pili.
Na hii kozi ni ya pole pole mno, kwa sababu hatuna haraka, tuna mwaka mzima huu. Mwezi gani huu? Oh, bado kabisa, tuna miezi mingine 10. Jambo la pili, haya mambo yanaenda kwa order. Mpaka hapo sijaongea maombi. Sijaongea nini? Sijaongea nini? Na hata leo siongei maombi. Uliandika maombi futa. Uliandika maombi futa. Kama najua tu baada ya neno ni maombi, sio hivyo. Jambo la pili ambalo linafanya mtu awe na uhusiano imara na Mungu ni kuheshimu mamlaka ambayo Mungu ameiweka juu yako. Kuheshimu mamlaka. Jambo la pili. Jambo la pili. Na hii ni jambo ambalo watu wengi kwa kutokujua nini maana ya mamlaka na nini asili ya mamlaka, they take it lightly. Yaani watu, Mungu anaiongoza dunia, anaitawala dunia kutumia mamlaka. Nasema tena, Mungu anaitawala dunia yote, anaiongoza dunia yote kwa kutumia mamlaka. Kwa mamlaka ni badala ya Mungu. Mamlaka. Yaani ilikuwa Mungu ndio aje kwako kwenye familia yenu ndio awe kichwa. Ilikuwa Mungu ndio, yani ilikuwa ni Mungu aje, wewe ukiolewa na Justini, ilikuwa ni Mungu aje ili awe kichwa. Sasa ameamua hata kuja. Huyu jamaa ndo anakuwa kichwa. Anakuwa badala yake. Ilikuwa ni Mungu, yes, ilikuwa ni Mungu, iko hivyo hivyo. Ilikuwa ni Mungu ndio aje hapa awe mchungaji kiongozi. Ilikuwa ni Mungu ndio aje. Ibada ya leo ilibidi Mungu ndio afundishe. Ilibidi Mungu ndio awafundishe namna ya kuwa na mahusiano imara na yeye akiwa mbele hapa amekamata mic. Sasa kwa sababu ana kazi nyingi, amenipa hiyo kazi mimi. Ilikuwa ni Mungu ndio aje awe rais wa nchi. Ila kwa kuwa ana mambo mengi anampa mtu. Nataka uiangalie mamlaka kwa jicho la asili yake Mungu, ili uone unaposhughulika na mamlaka halali unashughulika na Mungu mwenyewe, ila amejificha ndani ya mtu. Nasema tena, ukisikia kitu au mtu anaitwa ana mamlaka, ogopa kumfanyia baadhi ya mambo. Huyo ni Mungu, ni badala ya Mungu, ni badala ya Mungu. Anafanya kwa niaba ya Mungu. Tuweke maandiko sasa, twende vizuri. Kwa hiyo Mungu ndiye ana mamlaka yote. Ila huwaga anashare mamlaka. Yaani Mungu ndiye mwenye mamlaka yote. Ila huwa anamilikisha watu, yaani anawapatia watu sehemu ya mamlaka ili wafanye kwa niaba yake. Tusome Biblia, kitabu cha Danieli. Danieli sura ya 2 mstari wa 20 hadi 22. Nitaanzia katikati. Nalenga tu kipande kidogo hiyo mistari hiyo. Wala ifungue tu afu uangalie sana sehemu ambayo nitaanzia, sitakwambia ni kati hapo mstari wa 20 mpaka 22, katikati hapo. Kwa kuwa nalihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake. Yeye hubadili majira nyakati, huuzuru wafalme na kuwamilikisha wafalme, kuwamilikisha wafalme. Kwa Mungu anataka kuiongoza dunia. Mungu anapenda order. Kwa anaweka mamlaka ili kuwe na order, ili atende kupitia mtu mmoja. Mungu anapenda kutenda kupitia mtu mmoja. Sasa tuone asili ya mamlaka. Kitabu cha Warumi 13 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Pastor Paul nadhani ulisomea hapo. Pastor Paul nisomee.
Warumi 13 mstari wa kwanza hadi wa 4. Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu.
Hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Na nitakuonyesha hata mamlaka za wale ambao unaona ni waovu ni Mungu. Endelea Pastor Paul.
Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu.
Amwasie mwenye mamlaka. Okay, amwasie mwenye mamlaka aliye mwema, si ndio? Kwani inaelezewa aina ya mwenye mamlaka? Hamnijibu. Amwasie mwenye mamlaka asiye mkorofi. Eh? Biblia haielezei aina ya mwenye mamlaka. Inaelezea mamlaka. Ni kama hivi, mheshimu baba yako na mama yako. Haielezewi aina ya baba. Kamheshimu baba yako aliyeishi vizuri na mama yako. Mheshimu baba yako aliyewajibika akulipia kodi ya nyumba au karo ya shule. Mheshimu baba yako ambaye hakuwa mlevi, alikuwa apigi watoto. Haelezewi aina ya baba. Enyi wake, watiini waume zenu wanaowatoa outing. Enyi wake, watiini waume zenu ambao ni waelewa, wanakuelewa, yani he understands you. He understands me. Biblia kuna mambo haipendi ijiingize kwa undani sababu itakosa relevance. Akianza kumwelezea aina ya baba utagundua wote hawafai kuheshimiwa. Nataka soma tena, this is the Bible.
Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu,
Mtu akiwa na mamlaka juu yako ukamwasi, haongelewi yukoje, umeshindana na agizo la Mungu. Utawezaje kuwa na uhusiano imara na mtu mnayeshindana? Endelea.
nao washindanao watajipatia hukumu.
Ndugu zangu, yako matukio wapata watu ndio hukumu ya mashindano. Nakwambia ukweli. Yaani kuna matukio tu, kwa sababu leo nitakuonyesha kwamba kuna mambo wapata watu breakdown za maisha ni hukumu. Sababu kuna wakati Mungu anapokuhukumu akwambii hii sasa ni hukumu, akwambii, anapiga tu. Ni kama zamani tukiwa wadogo, unakosea, mama yupo pale, unashangaa tu kacha. Itabidi ukae kwanza ufikiri itakuwa issue gani hapa. Nani pia alikuwa na mama na ino. Yaani kama yani wewe utajua baadaye. Yaani ukifanya tu ujinga, yani yeye afu wewe unakuwa hujui. Na baadhi ya mama anakuchapa leo kwa kosa la juzi, amekumbuka sasa, amekumbuka, anakumbuka. Kwa itabidi uivute picha wiki nzima. Kumbuka. Unakuwa upo tu, afu unapita pale anakudaka. Kata kata. Mbona leo sijakosea? Hakuchapi kwa kosa la leo. Ni juzi. Ulikosea juzi. Mama yangu mdogo alikuwa ananisimulia. Alikaa na dada yake ambaye ni mama yangu. Kwa hiyo huyo mzee alikuwa anakaa kwake. Kila Alhamisi anawachapa. Anawachapa. Anasema kwa sababu yeye alikuwa busy, Kwamba lazima tu sababu akuwepo, lazima kama sema mtoto hawezi kukaa wiki nzima hajakosea. Lazima tu sababu tu hakuwepo, ila lazima tu amekosea, hakuwepo tu amekosea tu, kwa anawaadhibu. Kwa sababu wewe ukiwa unachapa unaweza kukumbuka makosa unayapanga mwenyewe kama hii sasa ni fimbo ile pale, hii ni ya ile pale. Yako matukio kwenye maisha ya watu ambayo yanawapata, tunawaombea mno. Maisha Arnold yana mapito na yana mapigo. Na kuna wakati ni kama vile yanafanana, ila mapito yamtengeneze mtu, baadaye yanaisha. Yeah. Waangalie watu hata kanisani hapo, waangalie watu. Kuna watu ambao familia zina breakdown za ajabu. Za ajabu, watoto hawashikiki, wakorofi, wahuni. Sababu kuna mambo alifanya mzazi, hii ndio matunda anavuna. Na mengi yana uhusiano na uasi. Yes, nakwambia kweli. Mungu hadhihakiwi chochote apandacho mtu. Moja ya jambo ambalo ni sheria, Mungu amesema hivi, yeye alipaye mabaya kwa mema, mabaya hayataondoka kwake au kwenye nyumba yake. Sio kwake. Nyumba ni pana kidogo. Mtu anakutendea mema, anajitoa kwa ajili yako, anateseka kwa ajili yako ili akusaidie uwe imara, alafu unamgeuka unamsema vibaya, mambo ya kutunga, ujue tu umepanda mbegu mbaya. Yeah, be careful. Be careful. Yeye ashindanaye na agizo la Bwana atajipatia nini?
Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema, nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako.
Yeye ni mtumishi wa Mungu. Yaani anafanya kwa niaba ya Mungu. Sasa unaweza kuuliza, okay, nadhani unaongelea mamlaka za kanisani tu ndio ambazo Mungu ameziweka. Nimekusikia, naomba nikujibu. Naongelea zote. Zote. Ni pale tu ambapo mamlaka inapingana na mamlaka ya neno la Mungu ndio unaweza usifanye kilichosema na ukawa salama, kwa sababu hapa sasa imepingana. Mamlaka zote asili yake ni Mungu na hazitakiwi zitoe maagizo au amri ambayo inapingana na kile Mungu ameshasema. Sasa nikuonyeshe kwamba hata mamlaka za watu wa dunia walioonekana waovu hasa ni Mungu aliziweka. Tuanze chache tu mamlaka, tuanze na ya Nebukadneza. Nani anafahamu kwamba Nebukadneza alikuwa anaabudu miungu? Ila nani alimpa ufalme? Una uhakika? Uko sahihi. Danieli sura ya 2 mstari wa 37 na 38. Na Danieli sura ya 4 mstari wa 17. Wewe e mfalme, u mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu, na ule kuna uwezo, kuna nguvu, kuna utukufu anao Nebukadneza anayeabudu miungu amepewa na Mungu. Anasema naye amekumilikisha juu ya hao wote. Danieli 4:17. Hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi na amri hii kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua ya kuwa aliye juu anatawala katika ufalme wa wanadamu. Nani anayetawala katika ufalme wa wanadamu? Ni nani? Kivipi? Yaani Mungu, ili dunia iwe na oda, lazima pawe na mtu mmoja mwenye nguvu kuliko wote. Na ni Mungu. Ni Mungu.
Ni Mungu. Saizi dunia ili iwe, kuna mtu mmoja akiongea wote mnaufyata. Hata mambo mengi sana ya kwetu huku yanapangwa Washington. Mnapokea maelekezo tu. Mambo mengi tu yanapangiwa na wapangi wengi. Hii dunia ili iwe hivi haitakiwi iongozwe na watu wengi. Hata kwenye chumba hawajai. 7 hivi au 8 wameisha. Wanapanga dunia, okay, dunia endeje? Tufanyeje hapa? Wewe bwana, okay, sawa. Okay, sawa sawa. Tuko sawa? Twende sasa. Wanaondoka. Huyu anamwambia okay, watangazie. Wameisha. Ikishuka huku imetoka mahali. Yeye aliye juu ndiye anayetawala tawala za, ila aishi hapo, endelea, aishi hapo. Oh, nilikuwa nasoma mimi. Okay, sawa. Yeye aliye juu ndiye anayetawala, naye humpa amtakaye, tena humtawaza juu yake aliye. Mungu anatawala kwa kuwapa watu. Haleluya. Huyu ni mfalme Nebukadneza. Okay, baada ya muda akaja mfalme wa Uajemi na Umedi, Dario na Koreshi. Wao pia ni Mungu amewapa. Mungu, okay, sina muda wa kusoma sababu muda wangu nakimbia mahali. Ukisoma Danieli sura ya 5 mstari wa 18 hadi 31 kuna story pale. Danieli anasoma maandishi yaliyoandikwa ukutani. Mene mene tekeli na pelesi. Ufalme wako Belshaza umepimwa, umepungua, umenyang'anywa, anapewa mwingine. Ina maana Mungu ananyang'anya huyu, anampa huyu. Ila kwenye ulimwengu wa mwili kunakuwa na tukio. Kwenye historia ya kawaida, ufalme wa Wajemi chini ya Koreshi the Great, Koreshi mkuu, ilivamia Babeli, ikamua Belshaza, alafu akatawala wao. Ila hii tu ni process ya mwilini kufanya jambo ambalo Mungu mwenyewe ameshalipanga. Hata hizi vita, wanaanza si vita, huyu amepinduliwa, sio, ni matokeo ya duniani ya mwilini ya jambo ambalo Mungu mwenyewe ameshaliamua. Mungu akiamua mtu asiondoke, hamuondoi. Na akiamua kumuondoa, mlinde mtakavyo, ataondoka. Mungu aliwahi kuamua rais wa nchi awe kichaa, na akawa kichaa, akakimbia polini. Rais wa nchi wakamtafuta wamuoni. Nduki, mheshimiwa Nduki. God is great. Yaani Mungu wetu ni mkuu. Hashindwi na jambo lolote akiamua. Haya, sina muda kuelezea kila mamlaka hizi, lakini unafahamu vizuri mamlaka ya Farao. Anasema nimekuweka kwa sababu hii. Yesu anamwambia Pilato, wewe usingekuwa na mamlaka kama usingepewa na baba yangu. Amen. Nimesema amen. Sasa Mungu ameshaonyesha kwa vitendo mwitikio wake wa mtu ambaye haheshimu mamlaka. Yako mambo Mungu ameshaonyesha mwitikio wake, mtazamo wake kwa mambo hayo. Kati ya mambo Mungu ameonyesha mtazamo wake wa wazi ni namna ambavyo anachukia mtu asiyeheshimu mamlaka aliyoiweka. Sio jambo dogo. Okay. Nikuonyeshe jambo. Hata Mungu alipokuwa mtu ilibidi atii mamlaka. Hata Mungu alipokuwa mtu anatii mamlaka ya wazazi wake, naye alikuwa akiwatii. Yesu yo anatii mamlaka ya Yohana, anaenda kwenye ubatizo wa Yohana na anakubali abatizwe. Anatii mamlaka ya Pilato ambayo imemhukumu bila haki, anatii, anakubali. Sasa Watu wengi hawajui uhusiano wa Mungu na mamlaka. Chochote unamfanyia mwenye mamlaka, umemfanyia aliyemweka. Isomeke hivyo, ndivyo ilivyo. Kuna watu hudhani anaweza kumheshimu Mungu ila akamvunjia heshima aliyewekwa na Mungu. Deception. Kuna watu hudhani anaweza kumpenda Mungu ila akamchukia aliyewekwa na Mungu. Deception. Kuna watu wanadhani anaweza akawa na uhusiano imara na Mungu ila akawa na ugomvi na aliyewekwa na Mungu. Malizia, deception of highest order. Ndugu zangu, mtu akiwekwa, unachomtendea aliyewekwa unamtendea aliyeweka. Kama ni kweli mamlaka imewekwa na Mungu, kama ni kweli na ni kweli, ukivunjia heshima mamlaka umemvunjia heshima Mungu, na huwezi kuwa na mahusiano imara na Mungu kama unavunjia heshima mtu aliyeweka. Hata kwenye maisha ya kawaida huwezi kuwa na mahusiano mazuri na Arnold kama unamchukia chaguo lake. Yaani unamsema vibaya dada mmoja ambaye yeye ndiye amemchagua, unasema mnene sana, mweusi, angepata mwanamke kimodo. Sasa yeye vimodo walikuwepo, akachagua mega. Hatujui sana malengo yake, lazima anayo tu. Kati ya mambo ya kuheshimu ni mtu, chaguo la mtu. Nasema tena, kati ya mambo ya kuheshimu, ukitaka uwe vizuri na mtu, heshimu machaguzi yake, heshimu alichochagua. Mimi sijui kwa nini Justine asingechagua wana wa Asaph wenzake, ila walikuwepo. Kwa nini asimchague Jack Stanley? Kwa sababu hao waliimba pamoja na alikuwepo, hatujui. Kwa nini asifuate nyayo za Ayubu teacher? Kwa sababu Ayubu yeye alichagua mwimbaji mwenzake. Inakuwa rahisi ukiwa na mwimbaji mwenzako kwenye mazoezi, mkichelewa mmechelewa wote, hakuna pressure. Haleluya. Na siku moja moja mnavaa sare. Kwa nini asingechagua? Kwa nini Metusela asichague binti moja fundi mitambo? PA mwenzake. Yeye kama yeye ana seti ya madhabahuni, yeye ana seti nyuma kule. Kwa nini? I don't know why. Sijui kwa nini ila amechagua hivyo. Hatujui kwa nini Mungu anawaacha Israeli wanaojua kuongea vizuri. Hatujui kwa nini Mungu anawaacha wakina Haruni wanaojua kunyosha maneno. Si kwa nini amchague mtu ambaye hajui kuongea, sijui kwa nini, lakini huyu ndiye aliyemchagua. Si kwa nini? We don't know why. Kwa nini Mungu aende Israeli amchague mtu ambaye ni mfuga punda tu? Kwa nini asichague watu ambao wanaheshima kwenye jamii? Sijui kwa nini kamchagua huyo. Na anamwambia Mungu anakupaka mafuta, utawamiliki watu wa Bwana. Mungu amekuchagua wewe. Anasema amekuchagua wewe. Si kwa nini? Sijui kwa nini Sylvester asichague binti mfupi. Kwa nini? Ili akipiga picha zile, yani, sababu akikaa hapa, yeye amekaa hivi amwangalie mwenzake. Kwa nini? Kwa nini ajitie stress? Ajichoshe kuangalia juu hivi? Sijui kwa nini. Ila kila mtu ikifika wakati wa kuchagua, tunaheshimu aliyechagua. Ana sababu zake ambazo sio lazima atuambie. Anazo. Kwa Mungu naye kama ambavyo sisi ukichagua kitu fulani hupendi kabisa watu waje kwambia wewe kwani leo uvae hii? Umechagua kuvaa hii, umechagua.
Huwezi kusema una nguo fulani hiyo ndio inawaka sana ungeivaa. No, nimechagua hii. Nimechagua hii. Oh, Mungu naye anachagua. Na Mungu akichagua ukaanza kupinga, ukaanza kukosoa, mnagombana. I don't know why. Israeli ina watu wazima. Kwa nini umchague Daudi? Sema nimemwona Daudi, nimemchagua Daudi mwana wa Yese. Anasema kati ya miji yote ya Israeli nimeuchagua Yerusalemu. Iko mingi nimechagua. Kati ya mataifa yote nimechagua Israeli. Mungu anachagua mtu, anampatia mamlaka. Na kile nasema tena, nyie watu nataka tuheshimu taratibu za Mungu. Mungu, God is very principled. Na kuna mambo unadhani yanakufanya uwe imara na Mungu, sio kabisa. Hatujafika huko bado kabisa. Na hata wiki ijayo hatufiki. Pako mbali kidogo. Yeah. Ni mtu asiyejua kanuni aweza kusema yeye anamuelewa Pastor Baraka, ila Ayubu ndio ambaye hamuelewi. Umeongea nini? Sasa unaongea nini? Sasa unaongea nini sasa? Unaongea nini sasa? It reveals your stupidity. Inadhihirisha upumbavu wako. Yaani kuna maneno ukiyasema inadhihirisha ulivyo chizi. Yaani akili yako haikukomaa vizuri. Ulipozaliwa hukulia, wewe hukulia wewe. Ulipigwa sana nga. Yaani akili yako inarudi pole, yaani akili yako wewe, yaani ulipotoka akili haikujua umeshatoka. Ni mpaka baada ya muda nga nga nga. Yaani akili yako inarudi pole pole mno. Yaani haina bando. Unaongea nini? Yaani unaongea nini? Kwamba eti wewe unampenda Pastor Baraka na unamheshimu sana, ila tu Ayubu ndo ambaye umuelewi. What are you talking? Kwamba eti wewe unampenda baba na unamkubali, ila Pastor Baraka ndo ambaye hamna kitu pale. Niaga na cheki watu, wewe una akili ndogo mno. Yaani hatuhitaji wala kujadiliana, hutaelewa. Utasema akili yako ni ndogo sana. It is raw. Yaani akili yako iko chini, ndio maana wala hatuna muda tena, kwa sababu hata haya mambo ambayo yako these are basics. Basics. Yaani haya mambo ambayo uyajue tu, sababu haya ni mepesi mno. Yaani haya sio deep. Yaani haya sio deep haya. Hatujaanza mambo deep. Hii ni elimu ya msingi, hatujaenda chuo. Hapa utumii for figure. Ni best. Kwa miti yeye anamkubali sana baba. Baba ana shida. Yuko vizuri. Mimi simuelewi Baraka, simuelewi Pastor Baraka huyo yani. Sija kumuelewa. Ila baba hana shida. Yani it reveals your stupidity. Yes, maximum. Yani akili yako haikukomaa. Yesu anawaita wanafunzi, anasema anawatuma, atakaye wapokea ninyi amenipokea mimi, na atakaye wakataa ninyi amenikataa mimi, na aliyenikataa mimi amemkataa yeye aliyenituma. Iko hivyo, it is as simple as that. Ila kama akili yako ina kutu, uelewi. Na kwa sababu hujui hizi kanuni simple, maisha yako hayawezi kuwa imara. Waangalie watu wajuaji, waangalie. Na uangalie watu waliokubali kuheshimu mamlaka. The difference is like east and west. Waangalie watu waliokubali kukaa chini ya mamlaka.
Na wale wajuaji waangalie hata kanisani hapo, waangalie watu, waangalie. Nilikuwa naongea siku moja na Pastor Msimba akaniambia, Pastor Baraka, vijana wote walio wa chini yako hawasumbui. Hawasumbui. Yaani wametulia mneni, yaani tunawafurahia. Hapa alikuwa ananiletea kesi ya kipumbavu jana fulani. Akasema, na akaanza akawataja. Akawataja. Unaona wakina Ayubu wametulia, watu sumbue wakina Ayubu hawa. Akawataja wakina Ayubu, wakina Justini, wakina Sylvester, wakina Andrew, akawataja. So you can see it is easy. Inaonekana. Waangalie watu ambao ni wajuaji. Tangu tuko Kawe ana harakati za kuoa na hajaoa. Lakini wasikia wakiongea, nyie mnachagua, nyie sio mnachagua wake. Wajinga, chagua, nyie sio mnachagua wake, mnachagua wake. Yaani hujui kuchagua, umechaguliwa. It reveals you are stupid. Nidhamu, nyie mna nidhamu ya woga nyie. It reveals your stupidity. Sikutukani, naelezea hali yako. Sikutukani, naielezea hali yako. Hapa hakuna tusi. Hapo naelezea hali ya mgonjwa. Naelezea hali ya mgonjwa. Anatapika kila siku. Naelezea hali ya mgonjwa. You will see a very clear difference. Look at me. Niangalie, niko hapa. Nimekaa chini ya mamlaka ya baba yangu. Check, niko hapa. Niko hapa. Waangalie watu walioonekana wana vitu. Where are they? Where are they? Wako wapi? Nyie mnajua waliko? Mimi niko hapa pastoring a mega church with ease, with ease, with ease. No stress. Mimi ni mchungaji, jengo la kanisa lile pale juu. Liko pale juu. Ukiuliza ili jengo nani pastor wake? Jina lake linaanza na B, Baraka, Baraka. Na ukumbi wenyewe ni ukumbi Baraka. Nini hiki? Mungu yuko ndani ya mamlaka. Mungu yuko ndani ya mamlaka. Mahusiano imara na Mungu sio mambo ya miemko, ni kanuni. Sio miaka mitatu umepoa. Wako wapi watu walikuwa hapa wanahubiri kwa sauti kubwa? Wako wapi? Where are they? Wako wapi? Wako wapi? Wako kwenye vihema vya ajabu, vihema wana stress, stress, stress nyingi tu za kutosha, struggling for nothing. Huh? Anafunga upepo ndo waabudu. Mamlaka nye vijana, changamka mapema, amka mapema. Mungu yuko ndani ya mtu aliyemweka. Anaweza asiwe mwema sana, ila hata wewe kupima wema hujui namna ya kupima wema. Ni kipi Mungu amekiona ndani ya mtu mpaka amchague? Waga asemi. Utamuona nje hajui kuongea, ndiye aliyechaguliwa. Yeah. Easy. Na Mungu ameonyesha kwa vitendo namna anavyoshughulika na mtu anayedharau yule aliyemchagua. Mungu anategemea uheshimu kwa heshima ya juu mtu aliyemweka. Kwenye Hesabu 12 anamtokea Miriam, anamwambia, ana swali moja tu. Siku zote Mungu akimtokea mtu anamwambia usiogope. Ila hapa anasema kwa nini hukuogopa? Pastor nisomee. Muda wangu unakwenda. Anyway, tumekubaliana hatuna haraka, si ndio? Pastor Paul nisomee haraka yake ndugu yangu hapa. Yaani Mungu, God is predictable. Niambieni kwa Kiswahili nisemeje? Mungu anabashirika, si ndio? Yaani unaweza kubashiri Mungu akija hapa atafanya nini, au hata kama hajaja kula aliko anafanya nini.
Kwenye issue Mungu ameonyesha anachowafanyia watu wanaoana mume kwa mume kwa kile ambacho alifanya Sodoma. Hata kama leo aje, tunajua tu kula aliko. Mungu ameonyesha namna anavyoshughulika na mtu anayedharau mamlaka. Kudharau mamlaka ina mambo yafuatayo: namna unavyomuona moyoni, sio unavyoongea ndani kabla ya kuongea. Cha pili, mambo unayoongea, unaongea nini kuhusu mtu huyu? Na watu wengi hawana uwezo wa kuwatendea wenye mamlaka mabaya wakiwepo, ila wanaongea sana wakiwa wapo, and they think they are safe kwa sababu tu ameongea Pastor Baraka kumsikia. Hauko salama. Kwa sababu nataka nikusomea andiko ambalo mtu alimwongea mtu na hakuwepo. Na acha zile mambo za unafiki. It won't take you anywhere. It won't take you anywhere. When you are dealing with God, you are dealing with a spirit. Unaposhughulika na Mungu, unashughulika na roho. Kwa hata zile mambo zile za watu fulani wakiwepo, ile heshima ya show off, baba yangu, acha hizo mambo hizo, baba yangu. Na wafahamu watu ambao baba akiwepo, they pretend to be loyal, ila maneno anayoongea baba ni maneno unayoongea mtu akiwa hayupo ndio ya moyoni, ndiyo huonyesha heshima. Yaangalie maneno ambayo Yesu anayasema wanafunzi wa Yohana wakiwa wameshaondoka. Yeah, wameshaondoka. Wameshaondoka. Anaanza kumchambua Yohana. Wameshaondoka, yani hawana uwezo kumpelekea taarifa. Cheki anavyoongea, anasema aisee, kati ya waliozaliwa na wanawake kwangu mimi hakuna mkuu kuliko Yohana. Anaongea. Unaongea nini kuhusu mimi ukiwa na shosti zako? Hiyo ndio muhimu. So nikiwepo, sababu huna uwezo, hakuna, ni wachache sana hapa wenye uwezo kuongea mbovu nikiwepo. Hawapo kabisa, hawajaja leo. Hawezi kuja. Hawezi kuja. Hawezi kuja. Yeah. Lakini nikiwa sipo, mkiwa ghetto, story kuhusu mimi, unaongea nini? Unaongea nini? Tukirekodi nikwambia ulikuwa unanisingizia. Hii ni wewe. Baba. Nisamee baba aishe. Wala sio, hiyo wala sio toba. Ni kwamba huna pa kutokea. Pamebana. Unaongea nini? Yeye amwasiye mwenye mamlaka anashindana na agizo la Bwana na atajipatia hukumu. Sababu nyinyi hamjui namna kuheshimu mtu mwenye mamlaka. Maneno unayoongea, maneno unayoongea na akiwa hayupo, sio akiwepo. Unaongea nini? Haya ndio mambo yanafanya mtu awe na uhusiano imara na Mungu. Humheshimu mtu wa Mungu kwa kuwa ni mwema, kwa sababu ya Mungu aliyemweka. Waga ni hivyo. You do not submit to the personality of a person, you submit to the position. Kama mtu akikalia kiti hiki, basi tunamheshimu. Tunaheshimu nafasi hiyo. Ni nafasi, kama ni nafasi. Sio utu wake, nafasi. Hatumheshimu Samia kwa kuwa ni mrembo. Rahisi. Akitoka kwenye hicho kiti, mwingine yeyote akikaa pale, hata kama tulikuwa hatumheshimu, kuanzia siku hiyo tunamheshimu. Akitoa order inaenda. Sababu ya position, sio personality. There are a lot of curses in the system.
Ziko laana nyingi sana zinasafiri kwenye mifumo ya watu. Nyingi tu zinapishana yani. Ni kuonyesha laana moja wapo iko hapa. Kwenye Agano la Kale ilikuwa ni laana, ukoma ilikuwa ni laana. It was a curse. Inakutenga na watu. Pastor Paul, nisome nimalize.
Hesabu 12 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa, maana alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi.
Wanahoja wanahoja. Ni ipi? Ameoa Mkushi, sio Myahudi. Hili jambo sio kabisa hili. Hiyo sio sawa kabisa hii. Ndio maana safari haitufiki. Miaka 40 ni ndoa za watu hizi. Kuna watu wanaleta uzito kwenye safari. Inakuwaje yani? Je, amekosa kabisa binti Israeli mpaka atuletee Mkushi? Biblia is very summarized. Haisemi mpango wote. Waliongea zaidi ya haya, sio haya tu. Hiyo ni heading tu. Nimewaza sana. Yaani hii safari, jamani, hivi kweli safari ya kwenda Kanaani ndio miaka? Hapana. Hivi wewe unavyowaza unadhani Mungu tunaye? Niliota yeye. Hiyo tatizo. Tatizo. Alikosea. Lazima tuseme ukweli. Lazima tuseme ukweli. Hivi unajua watu huwa wanadhani wanamtetea Mungu. Yaani kwamba anataka amnyooshe, anampambania Mungu. Nadhani wiki ijayo nitakuonyesha kuna watu ambao walidhani wanampambania Mungu. Sema sisi na Mungu hatuna shida. Ila wewe. Ila wewe. Pastor soma.
Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu, hakunena na sisi pia?
Sasa kuoa Mkushi na hii zinasema gani sasa? Lazima ujue hii kitu imechambuliwa tu, ila ilikuwa na issue nyingi mno. Kwani kuoa Mkushi na Mungu kuongea na Musa vina uhusiano gani? Yaani imeanza kwanza issue ya ndoa, ikashuka kwamba no, hamsikii Mungu. Ikaletwa, angekuwa anamsikia Mungu, Mungu angemzuia. Issue iko wazi. Kwa sababu lazima ukumbuke ilivyo siri, sababu hata baba Ibrahimu alimzuia Isaka kuoa Kanani. Yaani sisi asili yetu tunao jamaa zetu. Yaani lazima ujue, na ndio maana mambo kama haya yanapelekea ndoa ya Isaka, ndoa ya Esau. Kwa sababu Esau ndiye alikuwa mkubwa. Kwani Mungu amwache Esau? Ni mambo ya ndoa. Haya haya. Haya haya. It is you people. Nyie watu semeni yeye. Kuna mambo yanaogopesha. Hivi unajua mpaka Mungu aseme ah! Kwani kuogopa? Yaani Mungu alishindwa kujizuia. Mungu ndio Mungu alikuwa amekaa kwenye kiti cha enzi. Bila shaka anapata juisi. Sharubati alipaka. Akacheki duniani watu wakashangaa Mungu amesimama bwana. Anasema Mungu wapi? Ni dharura. Pastor, malizia story yetu hiyo.
Bwana akasikia maneno yao.
Musa akasikia au Bwana akasikia? Sasa unapomsema baba vibaya, lazima akusikie. Bwana atakusikia akusikie. Unaponisema vibaya Pastor Baraka, nashangaa mimi sijui hata mimi na wewe tumekutana wapi. Yaani njia yako na yangu zimekutana wapi? Yaani zimekutania wapi? Mpaka uniingize mimi kwenye story zako, yaani inakuwaje yani? Yaani hata kama ni muongeaji, si uchague topic.
Mimi ukichagua kuniongea, uniongee kwa wema tu. Mbona mema sio mengi? Yatafute. Pambano, yatafute, utayapata tu, yatafute kidogo. Tafuta kabisa hivi jamaa, mema gani hasa? Waga anacheka cheka. Sasa Pastor Baraka yani, ongea hapo tu. Usikosoe chochote. Usikosoe mambo yangu, usikosoe mke wangu, usikosoe wanangu, na hata paka wangu usimkosoe. Pastor, endelea. Mungu akasikia.
Basi huyo mtu huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla na Musa
Ghafla. Pigia mstari neno ghafla. It was an emergency.
na Haruni na Miriam na kuambia, tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani mwa kukutania. Basi hawa watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema.
Yaani Bwana hakutuma malaika. Anasema hii issue inaenda mwenyewe. Bwana siku zote anatuma hivi. Unajua hata kuongea na Musa kwenda nchi kwamba kaokoe ilikuwa ni malaika. Hakuwa Bwana. Ila hapa malaika wakashangaa, Bwana ameacha juice. Anashuka, mbona haraka Bwana? Bwana akashuka.
Akawaita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa?
Kwani hamkuogopa? Kwani hamkuogopa? Hii jambo linaogopesha. You people, nyie vijana, nyie bado mnakuwa. Usikompliketishe maisha yako. Do not short circuit your destiny. You are still young na hamjui vitu vingi. Wale unaowakosoa ukifika umri wao utagundua walikuwa sahihi. Yeah, utagundua baba yako unayemkosoa kwamba hajui mapenzi mema, ila tu hujui aina ya mke wa aina ya mama yako. Hujajua tu. Hujajua tu. Unamlaumu baba yako kwamba hajui namna ya kupenda mke. Hujafahamu aina ya mama yako. Mama yenu amefanikiwa tu kuwaonyesha nyinyi kwamba ni mwema, because there are other women who are good mothers but bad wives. Some ladies are good mothers but they are bad wives. Yes, nakwambia ukweli. Kwa sababu nyinyi bado ni wadogo, akili yenu haiwezi kuchambua ujinga wake. Hamwezi. Yaani kwa akili yenu bado. Kwa sababu anakuja kwenu akiwa ameshajikusanya. Jamani wanangu, jamani hii nguo kila siku hii tu twende sokoni. Ila namna anavyomfanyia baba yenu, mtagundua baba yenu alikuwa imara sana kukaa naye. Kama huyu mzee, utakumbuka kwa amefariki, utaenda kaburini. Sema mzee nisamee. Mzee nisamee, sasa nimeelewa. Sababu unakosoa mambo ambayo hujayafikia na hey, siku unafika unagundua unagundua aisee, naelewa. Kijana mmoja, wangapi mnapenda story zangu? Kijana mmoja, sema yeye alikuwa anamkosoa baba yake kwamba hajiheshimu, ametoka nje ya ndoa. Kila siku anaongea. Baadaye akaoa. Alipooa akasema sasa naelewa. Nimeelewa kwa nini mzee. Nimeelewa. Nimeelewa. Sasa nimeelewa.
Sijafahamu kitu gani alikiona. Akaelewa. Siku ukiwa mchungaji wa kundi dogo, sasa unakosoa Pastor Baraka anayechunga watu wengi tu, wengi, siku unapewa watu 20 uongozi, utagundua kuongoza watu sio jambo dogo. Utatamani ufute maneno, oh, pastor, pastor nakuelewa, pastor nakuelewa. Unanielewa eh? Siku ambayo kwa sababu ukiwa mbali na sehemu moto ulipo, una maswali, kwa nini ondoka maji? Ukisogea karibu na ilipo joto ugundua wewe kumbe yanatoka mengi zaidi. Kwa nini ukuogopa? Baada ya ile swali Mungu akaondoka. Pastor malizia. Malizia. Kwa nini ukuogopa? Mungu ana swali, kwa nini ukuogopa?
Mstari wa 9. Hasira za Bwana zikawaka juu yao,
Mungu akakasirika. Kwa kuongea tu, hawajampiga, kwa kuongea tu.
naye akaenda zake.
Mungu akaondoka. Wakadhani imeisha. Kama afadhali. Haijaisha. Endelea.
Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema.
Yaani Mungu usafiri wake hakuja na benzi. Hakuja na wingu. Yaani Mungu alikuwa na wingu yani. Baadaye akapiga wingu, akaondoka na wingu lake. Wakaona huyo, akasema, oh, afadhali. Bado haijaisha, endelea.
Na tazama, Miriam akawa mwenye ukoma, mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriam, na tazama, yu mwenye ukoma. Kisha Haruni akamwambia Musa, "E Bwana wangu, nakusihi sana usituweke dhambi juu yetu, kwa kuwa tumefanya ya upumbavu na kufanya dhambi. Nakusihi asiwe kama mmoja aliyekufa, ambaye nyama ya mwili wake nusu imelika hapo atokapo tumbo la mama yake." Musa akamlilia Bwana akasema.
Check sasa. Yule yule unayemsema mwenye uwezo wa kumlilia. Nyesi mlisema nyipe Mungu anawasikia. Ongea naye, ongea naye basi. Ongea naye basi. Ulikuwa na swali, kwani huyu Musa yeye tu. Shughulika sana ukoma wapo. Sema naye uondoe basi. Niishie hapo. Sijafika hata nusu, kwa hiyo nadhani next week nitaendelea. Hallelujah. Nataka ujue Mungu yuko ndani ya watu aliowachagua. Na he takes it serious. Anachukua personal. Personal, and personal. Kwa ziko hukumu nyingi, kuna watu wana ukoma sana, ukoma. Huyu alipigwa ukoma. Bahati nzuri Musa alimlilia Bwana. Wewe umepigwa ukoma, uliyemtukana hajamlilia Bwana. Ukoma. Vitu haviendi kabisa, ndoa haiendi, maisha yana dalili zote, inabidi uwe sawa. Mbona hauko sawa? Yaani tukiangalia maisha yako, yani itakiwa umeshafika pale. Mbona ufiki? Unagundua there's something seriously wrong. Niishie hapo. Kwa leo tunaishia hapo. Next week tutakuwa na presentation ya hiki ambacho kwa leo napatia maswali. Swali la leo na lile la last week. Leo mnajadili swali jipya. Baada ya hapo wiki ijayo mnafanya presentation. Wiki ijayo nitafundisha dakika 30 na 30. Baada ya pale tutakaa hapa tusikie presentation na tutakuwa na chakula cha pamoja. Nani anapenda kula? Mwangalie binti anayejifanya hapendi kula, mwambie acha zako hizo. Nani anapenda kula afa awekewe rumbesa, yani ajaziwe kabisa. Kwa wiki ijayo tutakula pamoja. Mungu awabariki sana. Niombe alafu niwaruhusu muende kwenye discussion. Baba, kwa jina la Yesu, na ubariki urithi wako mtakatifu, watu wako wa thamani, watunze na walinde. Pia Mungu, naomba kwa ajili ya sadaka unayoitoa katika jina la Yesu, iwaletee mafanikio kwenye biashara zao, ajira zao. Pia Mungu, naomba kwa ajili ya discussion Mungu tutakuwa nazo, wavuvie kwa Roho wako kuongea kwa uvuvio, kwa jina la Yesu, amen.
So God bless you, Justin.
Basi naomba tusimame wakati baba anaondoka. Wakati huo tunatoa sadaka. Naweza tukaendelea kutoa sadaka. Tuanzie upande huu, then upande huu, upande huu, tuje tutoe sadaka.